Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tumeanza kipindi cha mwaka wiki iliyopita, leo Dominika ya 15. Wiki iliyopita tulisikia ujumbe kwamba watendakazi ni wachache. Leo tunaambiwa na mafungu kwamba ukweli kwamba watendakazi ni wachache. Tunaposikia huu mfano wa Msamaria mwema, mara nyingi watu wengi hubiri kuhusu huu mfano kwa sababu kuhani ambaye alikuwa msimamizi wa cha padre, akasema alikuwa anaenda kanisani asubuhi kama ya leo, akapata basi hali halisi ya maisha, japo tunazijua sheria za Mungu, lakini kuziishi inakuwa ni vigumu. Akaangalia kwamba asubuhi yake ile akapaa kutoa msaada kwa mtu yeyote, asije akakuwa amejichafua katika imani yake, kwamba sheria ilikuwa kwamba kazi yake ni kwenda altareni, kwenda nyumbani kuhudumia watu, lakini akakutana na hali halisi ya maisha. Japo amehesabu sheria anazijua, lakini kutenda huruma, ina maana kwamba watendakazi bado ni wachache. Ndio kusikia katika Msamaria mwema, nani ni jirani yangu? Na mimi niwe jirani kwa nani? Hayo ni maswali. Japo jirani ni nani, lakini na mimi leo nitakuwa jirani kwa nani? Itakuwa ndio swali la siku ya leo. Tunaungana na wenzetu kusali kwa ajili ya ifuatazo. Tunaombea marehemu Dora Kimroti Mshiriki, imeomba na mzee wa Salamu. Kumwombea marehemu Elizabeth Mboka, imeomba na ndugu jamaa na marafiki na familia. Kuombea marehemu Dora Kimroti Mshiriki apate rehema kwa Mungu wa amani pamoja na watoto wake. Kuombea marehemu Valeria Kiajake, Martin Kiajake, Cecilia Kiajake, Franklin Kiajake, Deusdedith Maria Wambura, Thomas Chacha na Helen Densi. Imeomba na familia ya Magina kuombea marehemu Angela James Chua, Hippoliti James Chua, Senorina Simon Chua. Imeomba na Jacqueline Kindu kumwombea marehemu Nora Kingochi Murimi. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mbinguni. Imeomba na Bwana Meo Michael Matatu. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa familia yake na kumponya mwenyewe na magonjwa. Imeomba na mtu mmoja anamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Anamuomba Mungu amjalie neema yake katika maisha yake, rehema ya mwili na roho. Imeomba na Mkindu. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumfikisha msichana Benedikto Kabati kwa maombezi yake na kwa maombezi ya Mama Maria. Wanamuomba Mungu aendelee kuwajalia amani, upendo, mshikamano na uponyaji kwa wagonjwa wote. Imeomba Bwana Benedikto Abate na J1. Kuwaombea maombezi ya Mama Maria, Mungu kwa mema mengi anayowajalia familia yake. Anamuomba Mungu kwa kupitia Mama Bikira Maria amjalie neema na baraka katika kazi na majukumu yake kwa usimamizi wa biashara yake. Imeomba na mtu mmoja anamuomba Mungu asimamie vyema biashara yake na kumwombea muuzaji aepushwe na vishawishi vyote vitakavyokuja kama katika eneo hilo. Imeomba na mtu mmoja na kuombea marehemu Monica Kesi, Monica Kesi wa Chambani, Benedetta Lyamuya, Vincentia Tuko, Nora Kingochi Muturi. Imeomba na Kesi. Zamu kwa mwenyekiti na kutoka marehemu. Basi kabla ya kuadhimisha Misa Takatifu, tunaomba msamaha wa dhambi ili tusuluhishe maisha. Tunamwamini Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, ili waweze kwenye njia ya haki, uwawezeshe wote kwa imani kwa Yesu Kristo, wayakatae na kuyakubali yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka somo la Kumbukumbu la Torati. Ukiwa unafuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo siyo mazito kwako, wala si mbali mbinguni, hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Neno la Bwana.
Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe.
Ee Mungu, kwa wingi wa fadhili zako uniinue katika kweli ya wokovu wako. Ee Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako unielekee. Nami ni maskini na mtu wa huzuni. Mungu, wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishe. Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda. Wazao wa watumishi wake watairithi, nao walipendao jina lake watakaa humo.
Katika huyo mpendwa, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na urithi wake
Ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Siku ile mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipitia kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapitia kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Wakristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nitangulia kusema kwamba mara nyingi huwa sipendi kuhubiri kuhusu kipengele hiki cha Luka kuhusu jirani mwema, kwa sababu kule ndani kunatajwa mapadre. Mungu ni mwema. Inanihusu sana kwa sababu alihitaji nani? Padre. Huwa nasema naogopa sasa nitasemaje nitetee mapadre na nijitetee mwenyewe. Naombeni nifanye nukuu ya tuliyofanya wiki iliyopita. Wiki iliyopita Dominika 14 Kama tukaanza kurejelea mafundisho ya Yesu baada ya siku nyingi za Pasaka, Kupaa kwa Bwana, Pentekoste, Utatu Mtakatifu, Ekaristi, tukarudi kwenye kipindi cha kulelewa. Sasa Jumapili iliyopita Yesu alianza kwa kuwatuma wengine zaidi ya mitume, akaona kwamba kazi haitoshi kutenda na wachache wale tu, wale mitume 12. Alipoongezea wale 70 au 72, ina maana sisi sote basi tumewekwa kwenye joho moja, tuko kwenye shule moja. Kwa hiyo na mimi najiridhisha kwamba kumbe tumetumwa wote, sio mapadre tu. Nipigeni makofi sana kama nyinyi mmetumwa. Ina maana kwamba sasa tumetumwa wote, sasa tuko sawa. Hapo nimejiridhisha kwamba wote tumetumwa. Lakini ajabu, Yesu akaangalia, japo amewatuma, eti kwamba watendakazi ni wachache. Hebu geuka mwenzako mwambie watendakazi ni wachache. Hapo ndio kuna shida, kuna mtihani, kwa sababu watendakazi ni nini? Ni wachache. Nitarudia tu kuunganisha hiyo ya Jumapili iliyopita na leo, na wale ambao mna vitabu na kalamu, nitaombeni sana mkienda kusoma Luka sura ya 10 ambayo tumesoma leo, mtajikumbusha tena Luka sura ya 15 kuhusu mwana mpotevu, kwa sababu inaunganisha na Injili ya leo. Na mtasoma tena Luka 24 kuhusu wale mitume Kleopa na ndugu yake walipokuwa wanaelekea nyumbani, kwa sababu yale yote yanaunganishwa kwamba nani ataishi Injili kwa hali halisi, sio kwa kuijua tu. Ndugu zangu, somo la kwanza leo na somo la Injili, kuna kipengele kimerudiwa sana kwamba tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote na kwa akili zetu zote. Ilikuwa kwenye somo la kwanza vile kwamba amri ya kupenda Mungu inatuhusu kwamba tupende kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa akili zote. Lakini tunaposoma Injili ambayo tumesoma leo, ni dhahiri shahiri kwamba kuzishika amri za Mungu hakutoshi, kwa sababu tunapowatazama hawa wawili kwanza, kuhani na walikuwa wafanyeni wawili wafanyeni jambo. Mkienda kuja kanisani ama mtu yeyote akija kanisani, mnaona watumishi wanabaki hapa ili altari. Mungu ni mwema. Kwa hiyo ilikuwa ni sheria. Kwanza ni kuhusu nini? Altari. Ya pili, alikuwa ni padri, kazi yake tu ni kushika hivi vikombe tu, hivi vikombe vya misa tu, kuadhimisha ibada ya nini? Ya misa. Kwa hiyo alijihesabia kile ya Mungu hainihusu, akashindwa tu kujiongeza. Naomba tujiweke kwenye miguu ya hawa wawili. Tumekuja leo saa 11:30, 11 na karibia saa 12. Ingekuwa ni wewe tunakuja kanisani hapa, tungefanya nini? Naomba tujitafakari kwa hiyo, kwa jambo kama hili. Ingekuwa ni sisi leo asubuhi, kwa sababu ilikuwa ni siku kama ya leo, siku ya Dominika, wanaenda kwenye ibada wakakuta changamoto ndio hii. Nani hapa angechelewa misa ndio apewe msaada? Tuichukulie tu kwa hali halisi. Nitachelewa ibada. Wote tunakimbia tusichelewe, kwamba padri asitangulie kuingia nini kanisani. Naomba tujiweke kwenye miguu ya hawa wawili. Ina maana kwamba watendakazi ni nini? Wachache. Sigeukie mwenzako mwambie watendakazi ni nini? Ni wachache. Ni nani ndo hapo? Ni nani angesubiri tu akipata labda mtu ameanguka hapo chini na pikipiki, wameumia, aanze basi kama kumbe alitumia nini? Divai na nini na mafuta. Divai tunatumia wapi? Altareni. Mafuta ya nini? Ya upako. Nani angetoa msaada kwa mtu leo asubuhi hii? Ndio sasa tupate kujiridhisha sisi sote. Nadhani hapa tuko wachache. Sema tu mwambie mwenzako watendakazi ni wachache. Tuko hapa, tumeingia kanisani misa asubuhi saa 12. Wengi hapa nadhani isipokuwa wachache tu tumebatizwa. Ina maana kwamba amri za Mungu tunazijua, torati tunaijua, neno la Mungu tunaijua, lakini kuishi imani katika maisha halisi ndio kazi. Zangu ilitokea mwaka 2022 na 21. Ilikuwa ni Dominika ya pili ya Pasaka nikienda kanisani, mara nyingi inakuwa ni mahubiri kuhusu Thomas. Nilikutana na hali kama hii ana kwa ana. Kule nilikuwa sina gari, mara nyingi tunatumia treni, tunatumia mabasi kwenda kwenye ibada ya misa. Nilikuwa naenda parokia iko karibu, tuseme Tegeta. Kwa hiyo nimeshuka nyumbani kupanda treni. Nikakutana na, unajua sio kawaida ya mzungu kuombaomba. Wazungu hawaomba, sio kawaida kama huku kwetu ulikuta hapo Kariakoo hapo mjini watu wanaomba kwenye vioo vyetu vya magari. Sasa kwenye treni, nikiingia kuingia treni, kwa sababu kule tunatumia kadi, nikakutana na huyu baba amekula vizuri, ni mnene, naona ako sawa, lakini ananiomba hela. Nikajikumbusha hiki kipengele kisiwa, nikasema amen, sasa sisi tutahukumiwa. Sasa ananiomba hela. Kwa sababu ya hiki kipengele nilikuwa na euro 5 tu. Euro 5 ni kama 15,000. Ya, 15,000. Haikuniuma kwa sababu nilikuwa tayari nina usafiri, nina kadi ya kwenda kanisani. Nikaomba, nikamwangalia huyu kweli ameniomba hela kwa haki ama anaingiza tu. Lakini akasema kwa sababu ya Injili wacha nitende wema tu na niende zangu. Nikatoa euro 5 nikampa. Nikiwa kwenye treni nilikuwa tunachukua dakika 2 tu kwenda kushuka kwenda kanisani. Nikawa nafikiria tu hili hapa. Nikasema hivi, hapa si nimeinjilisha kweli? Nimekaa Injili. Nilipoenda kanisani ilikuwa ni siku ya Dominika ya Thomas. Nikahubiri kuhusu kugusa watu. Kumbukeni, kugusa watu nini? Majeraha yao. Kwa sababu Thomas alitamani sana kumgusa nani? Yesu. Kwenye mahubiri yangu mimi nikapiga, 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 nikapiga. Tulipomaliza mwisho tulikuwa tunakunywa kahawa. Kwa hiyo ndio tunamaliza tunaenda kwa amani. Kweli tunakunywa kahawa. Wakati tunakunywa kahawa, mama mmoja akaniambia, leo umegusa. Akanipa euro 50. Mungu ni mwema. Unajua sasa mimi nilikuwa euro 15 nikapata euro 100,000 na nini na nusu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ni kuishi Injili kwa sababu imeandikwa. Lakini ni nani mhitaji wetu? Kwenye kipengele ambacho tumekisoma siku ya leo ni kwamba huyu alikuwa amepigwa njiani, ameumizwa. Lakini sio siku zote tutakutana na mtu kama huyu. Wa kwangu alikuwa ni yule. Lakini unapotembea, unapoishi maisha ya kawaida pale nje, ni nani tumkumbuke? Tuwe jirani kwa nani? Au jirani yangu ni nani? Ilikuwa swali. Lakini swali la leo napenda tujiulize, tutakuwa jirani kwa nani? Ni nani anayehitaji msaada wangu? Kwa sababu kuhani hakukosea chochote. Kuja kwetu kanisani hakujakosea chochote. Anaogopa kunajisiwa kwa sababu alipokusa vile alikuwa akae siku 7 asihudumu kanisani kwenye sheria zao. Lakini alipojua zile sheria, mbona alishindwa tu kujiongeza? Ina maana kwamba kuzishika amri za Mungu, kwamba tunaenda kanisani kila siku, kwamba tunasali rosari zetu, kwamba tunahudhuria makongamano, tunaenda kwenye masemina, haitoshi. Lazima tufungue akili zetu tukapate kujiongeza. Mwambie mwenzako ajiongeze. Mwambie mwenzako ajiongeze jamani, kwa sababu tusipokuwa na busara na hekima, ile Injili ya Mathayo 25 nayo itakuja kutuhukumu. Kondoo huku na mbuzi huku. Utaanza kukaa na Bwana Yesu unamwambia, na mbona nilikuwa nafanya hiki na kile? Ndio haya maneno, lazima tuishi Injili kwa uhalisia. Lazima Injili ipate watu wapate kuona kweli huyu kweli ni kondoo kweli, kwa sababu anafuata anayoagizwa. Basi leo naomba tujiulize maswali haya: nani ni jirani yangu kwanza, na mimi nitakuwa jirani kwa nani? Ili tuko tayari kuinama kugusa mwingine, tuko tayari kuongeza kutia bidii zaidi kumsaidia mtu mwingine, kumfikiria mtu mwingine. Tuko tayari kuonyesha huruma kwa mtu ambaye hana haki. Haya ndio mambo ambayo tunaangalia siku ya leo. Jirani ni nani? Lakini sisi tuwe jirani kwa nani? Swali la leo basi sio kwamba nani atatenda wema, Haikuhusika popote. Na wao walikuwa na imani, lakini Yesu anauliza swali. Na ajabu ni kwamba swali la mwisho kwamba ni nani aliyekuwa jirani mwema? Hata hakutaja kuhani, hakutaja Mlawi au Msamaria, anasema kwamba ni yule aliyemwonyesha huruma aliyeumia. Ina maana kwamba imani haituweki sawa. Imani hapa ni lazima imani yetu ikaonekane kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi huu mfano sio nadharia, sio ni theory tu tunasikia hapa. Maisha yanahitaji uhalisi wa maisha. Kwa hali kama hii, kipengele kimoja tu, tunapotembea kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu, ni nani anayehitaji msaada wangu? Kwa nini tunashindwa? Kwa nini tunashindwa kutenda mambo haya ya huruma? Kwa sababu moja tu, watendakazi ni wachache. Mwambie mwenzako, watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache, kwa sababu kufuata sheria. Huyu Msamaria hakutaka kufuata sheria. Huyu Msamaria hakutaka kwenda mbinguni. Huyu Msamaria hakutaka ufalme wa mbinguni au kurithi nchi. Hakuwa na jinsi ili kujikuta kwenye situation ana jinsi nyingine, alikuwa ana nyingine isipokuwa kusaidia kutoa msaada. Ndugu zangu, naomba kama sisi tunaweza kutenda kwa wema, tunataka kwamba kulete tumaini kwa mtu mwingine, mtu ambaye amefiwa au ni mhitaji, mtu amelala njaa au ni mhitaji, utakuwa jirani kwa nani? Tukaanza kuhesabu wako wengi, yule alikuwa mtu wa dunia, lakini ni nani utakuwa jirani kwa nani? Sio jirani yangu ni nani? Kwa sababu tukianza kuulizana jirani yangu ni nani, kama walivyojua pale, ni kwamba ndugu zangu, lazima tuvunje mipaka, lazima tuvunje kuta za tofauti. Hawa walikuwa wanaangaliana kwamba ni Mfarisayo kwa Mfarisayo, ni Myahudi kwa nani? Kwa Myahudi. Sisi na sisi tuje tukajihesabia kwamba anayehitaji msaada wetu ni Mkristo mwenzetu. Hapana, lazima tuwe tayari siku ya leo kuvunja, si kwamba ni sisi na wale, ni kwetu na kwao, ni mimi na wale. Hapana, lazima leo tujitahidi tuvunje mipaka, tuvunje kuta ambazo tunaleta tofauti, Myunani, sijui Myahudi, mweusi na mwekundu, wa kijani, sijui na rangi gani. Leo kwamba tuvunje mipaka ambayo tumeiweka. Mwambie mwenzako, vunja mipaka, vunja mipaka. Lazima tuvunje mipaka ambayo tumejiwekea sisi. Tunajihesabia haki, mimi nimetii sheria za Mungu, nazijua, nafanya kazi, natoa zaka. Lazima tuvunje mipaka na tujiongeze. Hivyo basi siku ya leo tunaona kwamba watendakazi ni wachache, nitakuwa jirani kwa nani? Na tujifunze basi kuvunja mipaka ambayo inatuletea tofauti, ndiposa sisi tukuwe majirani wema kwa wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama uko tayari kuwa jirani mwema, basi mpigie Mungu makofi. Kwa hiyo wagonjwa wanatuhusu, wajane na maskini wanatuhusu, waombolezaji wanatuhusu, wakimbizi wanatuhusu, na wenye huzuni wote wanatuhusu. Jirani yangu ni anayehitaji msaada wangu kwa kiwango kile ambacho nitajikuta. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama tuna imani tutakuwa majirani wema, basi tusimame tupate kukiri imani yetu.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Pekee Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Mbali ya Msamaria mwema ni mfano wa Yesu mwenyewe. Yeye alikuwa Msamaria mwema aliyeshuka kutoka mbinguni ili kuponya majeraha yetu. Tuombe Mungu basi nasi atujalie Roho wake tukageuke kuwa majirani wema. Ee Bwana.
Uamshe mioyo yetu, tusimnyime mtu yeyote msaada wetu, hasa wale walio katika shida kama vile ajali, njaa, magonjwa na msiba. Ee Bwana, tunawaombea wenye madaraka katika jumuiya wawe tayari kuwasaidia raia wanaokandamizwa kwa sababu ya hali ngumu ya kazi na uchumi. Ee Bwana, wazee wengi katika vijiji na mitaa yetu wanaishi bila msaada. Utujaze moyo wa kuwa Wasamaria wema, wao kuwatuliza na kuwaondolea shida zao. Ee Bwana, uwasaidie viongozi wa kanisa kuangalia na kuhakikisha kuwa huduma za Caritas zinawasaidia maskini na wote wenye shida. Ee Bwana.
Kwa ukimya kila mmoja wetu basi tujitafakari na kumwomba Mungu neema ya kuwa majirani wema, na kumwomba Mungu pia tusaidie nasi tupate kupata majirani wema katika maisha yetu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Sala ya Jubilei 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, uiamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa Kondoo wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili. Mbegu hizi ziufadhili kutoka ndani binadamu na ulimwengu wote, katika tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, ambapo zilizoshindwa nguvu za uovu, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe Taji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni na imani juu ya dunia yote, furaha na mkombozi wetu. Kwako wewe unayetukuzwa milele, iwe sifa na utukufu milele. Ee Baba wa huruma, wewe u mwema, mkarimu, na ukitaka waumini wako wafuate mfano wa wema wako, uyapokee maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kiumbe kilichoumbwa nawe tena usiku wa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo wa kipaji wa Roho Mtakatifu umevitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala ili toka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ye Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, hivyo ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifu kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kuwa kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenyewe mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele yako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Henry mcha Mungu msaidizi wake, pamoja na maaskofu wote, wakilelo wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake tunajalia ulimwengu mema yote.
Kristo na Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake Mungu, tuthubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, daima tazamie tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Iwe daima nanyi. Tupeane. Tazama Mwana wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walio
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo ili tupate uzima wa milele.
Amina.
Julai 2025. Tusikilize matangazo. Tangazo la kwanza ni usafi na vipaji. Tunawashukuru kanda E1 kwa usimamizi, usafi na vipaji kwa wiki iliyopita. Wiki hii ni zamu ya kanda D2 wakifuatiwa na kanda F1, wakati huo kanda F2 waiandae. Tangazo la pili ni matoleo. Jumapili iliyopita tulipata shilingi 2,373,200 kama sadaka ya kwanza, 857,600 mchango wa pili, 11,454,700 ikiwa ni zaka, pamoja na michango mingine kutoka hapa parokiani na vigangoni, tulipata jumla shilingi 19,025,250. Tunawashukuru waamini wote kwa matoleo hayo, na Mwenyezi Mungu awabariki na kuwazidishia pale mlipotoa. Tangazo la tatu linahusu mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kuu mbadala kule. Kama tulivyowatangazia, Jumapili ya leo tutapokea michango hiyo ambayo ni maelekezo ya askofu wetu mkuu wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Mhashamu sana Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, aliyeelekeza kwamba kila muumini mbatizwa achangie kuanzia shilingi 2,000 na kuendelea kwa ajili ya ujenzi wa kanisa mbadala Theotokos kule. Kwa hiyo mara baada ya matangazo haya tutapokea mchango huo, na naomba viongozi wa jumuiya na viongozi wa kanda waweze kujiandaa kwa ajili ya matayarisho ya kupokea mchango huo. Sambamba na hilo, Jumapili ijayo tarehe 20 ya mwezi huu tutapokea pia michango kwa kila jumuiya, mchango pia ulioelekezwa kutoka Baraza Kuu la Maaskofu TEC kwa kiasi cha shilingi 10,000 kila jumuiya kwa ajili ya kutegemeza shughuli za Baraza Kuu la Maaskofu, na tutapokea pia kijumuiya, kikanda wakati wa misa ya kwanza. Tangazo la tano ni kikao cha halmashauri ya walei parokia kama tulivyotangazia Jumapili ijayo, mara baada ya misa ya kwanza tutakuwa na kikao cha halmashauri itafanyika katika ukumbi wa kanisa la zamani mara baada ya misa ya kwanza, na wajumbe wa kikao hicho ni kamati tendaji, kwa maana wale watano kila kanda za parokiani, watano kutoka kigango cha Mtakatifu Teresia na wenyeviti wote wa vyama vya kitume ngazi ya parokia. Naomba kikao muhimu sana tuweze kushiriki. Tuna mambo mengi ya kujadili, lakini mojawapo ni swala la tegemeza jimbo, kama ambavyo tulivyopata mjumbe kutoka jimboni aliyehamasisha Jumapili iliyopita aliyetumwa na askofu. Tutakuwa na ajenda hiyo, lakini pia ajenda ya uchaguzi. Tumefikia kipindi cha uchaguzi wa viongozi wa jumuiya na kanda wa kanda zote za parokiani. Kwa hiyo ndizo ajenda muhimu zitakazojadiliwa. Tunaomba viongozi wote tushiriki bila kukosa. Tangazo la sita ni kikao cha wazee na wastaafu. Mara baada ya misa hii itafanyika katika ukumbi wa Mapendo, na tunaomba wazee wote waweze kushiriki. Wazee kwa maana kwamba wote wenye umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Lakini ajenda kubwa ni namna gani ya kufanikisha sikukuu ya mabibi na mababu ambayo itafanyika mwezi huu mwishoni. Kwa hiyo tunaomba sana tuweze kushiriki. Pia tuna tangazo kuhusiana na vyeti vya ubatizo wa watoto, vyeti vya kipaimara. Jumamosi iliyopita tulikuwa na tukio la kipaimara hapa parokiani. Kwa hiyo tunaomba wazazi Na walezi ambao hawajachukua vyeti vyao vya kipaimara kwa ajili ya watoto wao waweze kufika ofisi ya masista kuanzia siku ya Jumanne kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 na saa 10 mpaka saa 12 jioni kwa ajili ya kuchukua vyeti hivyo. Pia tunawakumbusha waamini wote ambao wana watoto waliobatizwa, waliopata kipaimara, waliopata komunyo ya kwanza, ambao vyeti vyao hawajachukua, wafike katika ofisi ya masista kwa ajili ya kuvichukua. Kuna vyeti vingi sana na vyeti hivyo ni muhimu sana katika kumbukumbu za hawa waliopata sakramenti katika matukio mbalimbali. Kwa hiyo muda wowote fikeni mchukue hivyo vyeti. Matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza. Ndugu Felix Hamisi Nguli bin Hamisi Ching'oma na Fatuma Paulo kutoka parokia Salasala anatarajia kufunga ndoa na Desideria Makwawa Mwewe binti Makwawa Mwewe na Agnes Makwangu kutoka parokia Salasala. Bwana bibi harusi mtarajiwa wanasali parokia Mtakatifu Agustino Salasala, jumuiya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu. Ndugu Gilbert Peter Kiwale bin Peter Valerian na Habiba Peter kutoka Moshi anatarajia kufunga ndoa na Karen Beatrice Mbuya binti Beatrice Valerian na Lucy Oliko kutoka Morogoro. Bwana bibi harusi watarajiwa wanasali parokia hii, Jumuiya Mtakatifu Polycarp. Ndugu Godwin Rogasian Tarimo bin Rogasian Daudi Tarimo na Hontesia Augusti kutoka Salasala anatarajia kufunga ndoa na Glory Leonard Mlai binti Leonard Mlai na James Twai kutoka Kilimanjaro. Bwana harusi mtarajiwa anasali parokia hii, Jumuiya ya Mtakatifu Veronica, na bi harusi mtarajiwa anasali kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini. Ndugu Gerald Damian Munishi bin Damian Mraire na Agripina Mkaleni kutoka Moshi anatarajia kufunga ndoa na Octaviana John Akinyi bin John Goa na Roselida Atieno kutoka Tarime. Bwana bi harusi watarajiwa wanasali parokia hii, Kigango cha Mtakatifu Teresia, Jumuiya ya Mtakatifu Paulo. Ndugu Faida Odase Manilakiza bin Odase Manilakiza na Deslanda Jacqueline kutoka Ngara anatarajia kufunga ndoa na Judith Herman Msele bin Herman Andrea na Flora Herman kutoka Kilema Moshi. Bwana bi harusi watarajiwa wanasali parokia hii, Jumuiya Mtakatifu Monica. Ndugu Albert Philbert Rwasa bin Philbert Rwasa na Ana Joyce Okushekia kutoka Bukoba anatarajia kufunga ndoa na Aneth Vedasto Richard bin Vedasto Richard na Zawadi Petro kutoka Bukoba. Bwana bibi harusi watarajiwa wanasali parokia hii, Jumuiya ya Mtakatifu Brigita. Ndugu Wangwe Peter bin Peter Magege Kakwaya na Halima Hussein kutoka Musoma anatarajia kufunga ndoa na Sikujua Shabani binti Shabani Nyamuzoki na Remi Kiswa kutoka Musoma. Bwana bibi harusi watarajiwa wanasali parokia hii, Jumuiya ya Mtakatifu Eliasi. Ndugu Matias Lawrence Ntemuka bin Lawrence Ntemuka na Helena Zozari kutoka parokia hii anatarajia kufunga ndoa na Consolata George Chitumba bin George Chitumba na Salome Gabriel kutoka Rufiji. Bwana bibi harusi watarajiwa anasali parokia hii, Jumuiya ya Mtakatifu Danieli. Ndugu Justin Noel Bitus Justin Asenga na Hermania Pantaleo kutoka Moshi anatarajia kufunga ndoa na Monica Nemhina binti Francis Kijangwa na Maria Kijangwa kutoka Tanga Lushoto. Bwana na bibi harusi watarajiwa wanasali parokia hii, Jumuiya Mtakatifu Teresia wa Avila. Ndugu Joseph Alois Henry na Bi Alois Henry na Scholastica Daniel kutoka parokia hii wanatarajia kufunga ndoa na Happiness Godson Huago bin Godson Huago na Rahabu Mohamed kutoka Morogoro. Bwana bibi harusi watarajiwa wanasali parokia.
Hii jumuiya ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kwa yeyote ambaye anajua kizuizi cha mojawapo ya matangazo haya ya ndoa, anaombwa kutoa taarifa kwa baba paroko. Pia nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru waamini wote kwa harambee iliyofanyika Jumapili iliyopita kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa choo na jiko kwa ajili ya shule yetu ya chekechea. Tunashukuru wale wote ambao tayari wameshatoa michango yao. Tunaomba wale ambao hawajatoa kama walivyoahidi waweze kukamilisha, kwani kazi hiyo imeanza, tumeshapaua, na wiki hii tutaendelea na kupanga madarasa katika kanisa la zamani tayari kwa ajili ya maandalizi ya madarasa kwa ajili ya watoto wetu wa chekechea. Tunawashukuru sana kwa yote na Mungu aendelee kuwabariki. Pia niendelee kuchukua nafasi hii kumkaribisha, nafikiri kuna mgeni kutoka Keko. Tunaambiwa kwamba kuna mgeni ana CD yake, ana ujumbe wake, karibu. Mpigeni makofi. Kwa hiyo baada ya ujumbe wake tutamkaribisha pia sister aweze kuja kutusalimia na kutoa ujumbe wake. Karibu.
Mheshimiwa Padre, viongozi taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Alois Golden Kipangula, mtunzi wa nyimbo za Kikatoliki, yani muziki mtakatifu kutoka parokia ya Chang'ombe. Baadhi ya nyimbo nilizotunga ni pamoja na Lakini hata sasa asema Bwana nirudieni niko mbioni. Wimbo huu nimetunga mwaka 2004. Mwingine huu, nimekosa, nimekosa, afichaye dhambi zake, afichaye Mungu wa haki yangu niitikie, e Bwana, e Bwana unipa. Baada ya kumaliza kutunga nyimbo hizo, kwa kushirikiana na Wanakwaya Katoliki parokia Chang'ombe, tulitengeneza tafakari yangu ya kwanza, albamu ya kwanza inaitwa Nimekosa Nihurumie. Tukamkumbuka ndugu Stanislaus Mjwahuki, alitunga nyimbo nyingi sana za Ekaristi. Sasa alishaitwa na Mungu miaka 16 iliyopita. Nyimbo alizotunga ni pamoja na Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, nimewalisha kwa unono wa ngano, Yesu asante sana, mema umetujalia kutoka mbinguni, wateule wa Bwana aulaye mwili wangu. Tumetengeneza mkusanyiko wa mtangulizi wetu aliyejikita kwa Yesu wa Ekaristi, albamu inaitwa Mema Umetujalia. Tukakumbuka kuna nyimbo muhimu sana za miito mitakatifu. Bwana Yesu waniita niwe wako, Yesu najitolea kwako mimi. Tumetengeneza nyimbo za miito mitakatifu. Tukakumbuka kuna nyimbo za mama yetu Bikira Maria za zamani. E mama yetu Maria, umsihi mwana wa Yesu. Tumetengeneza nyimbo za Mama Maria. Mwaka juzi Mwenyezi ameniwezesha kutunga nyimbo za shukurani. Albamu inaitwa Ninayo Kila Sababu ya Kumshukuru Mungu. Ninayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Mwaka jana Mwenyezi ameniwezesha kutengeneza nyimbo za sadaka, zaka na ujenzi. Albamu inaitwa Hatukuja Mikono Mitupu. Nimeandikwa usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Mwaka huu Mwenyezi ameniwezesha kutengeneza nyimbo za mama yetu Bikira Maria mpya. Nimetunga albamu inaitwa Mama Maria Tukumbatie Wote.
Nimeongea mengi na nyimbo ni nyingi, zote ziko kwenye flash moja, na flash hii ni multi-purpose, 2 in 1. Unaweza kuweka kwenye redio kwa ajili ya kusikiliza, unaweza kuweka kwenye gari kwa ajili ya kusikiliza, siku ukipata nafasi unaweza kwenye TV kwa ajili ya kuangalia. Kwa hiyo inafanya kazi pande zote. Albamu ni nyingi, nimeshindwa kueleza kwa sababu ya muda, na nyimbo zaidi ya 90, zote hizo ziko kwenye flash moja. Basi flash hii ni shilingi 20,000. Shilingi 20,000 unajipatia mkusanyiko wa tafakari zote, nyimbo za zamani na nyimbo mpya. Tuakisi tulindime Kikatoliki. Amina. Yawezekana wachukulia na wazee kule kijijini wakasikilize, wanunulie ndoa ya kwako, ya familia nyingine, ndoa kwa ajili ya kuwapeleka kuwakumbusha wazee wetu nyimbo zao za zamani wazikumbuke. Amina. Basi baada ya misa naomba tukutane hapo nje tujipatie nyimbo hizi, muziki mtakatifu. Baba paroko, baba, nahisi kama zitaisha kabla hujatoka nje, naomba wewe nikukabidhi hapa hapa, ubaki kuniombea, wengine tukutane nje.
Makofi kwenu. Lakini pia tumuunge mkono kununua hiyo CD ambayo ni muhimu, na lipa namba na hapo nje kwa ambao hawana wanaweza kulipa baadaye. Kristo. Nichukue nafasi pia kumkaribisha sister. Karibu sister. Makofi kwa sister.
Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi, viongozi, watawa, Wakristo wenzangu, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Sister Salvina Makonde kutoka shirika la Masista wa Musafa wa Maria wa Morogoro. Tunajulikana kwa jina fupi la Masista wa Mgolole. Mwanzilishi wetu ni mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu wa Bagamoyo na ambao wanahudumu mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumekuja kuinjilisha sala sisi na watoto wa Mama Bikira Maria. Tumeleta vikoi Mama Bikira Maria, tumeleta pia vikoi vya WAWATA vya namna ya pekee, lakini pia tumeleta na msalaba ya Mtakatifu Benedikto. La muhimu sana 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 tuzingatie kila utakapokwenda, Mtakatifu Benedikto ni mwombezi na msimamizi wa huduma ya kufunguliwa na mwombezi wa walio wanaosumbuka. Mtakatifu Benedikto, kwa maombezi yake tunakingwa na nguvu za giza na mashambulizi ya kila aina ya yule mwovu Shetani. Kwa hiyo ni mtakatifu wa pekee sana. Kwa hiyo nawakaribisha katika hapo meza yetu, lakini basi zingatia Mtakatifu Benedikto, hata kama utanunua kitu kwetu, popote utakapokwenda, medali zake Mtakatifu Benedikto ni ulinzi mkubwa. Watoto wanapoota ndoto mbaya, wanaoweseka, nunua medali au msalaba, kampe baba padri abariki, nani mvalishe mtoto. Tuzingatie tu kuishi utakatifu, maisha yetu ya Kikristo vizuri, na sisi tukifanya hivyo, watakatifu wanavyotuombea tunapata yale tuliyotarajiwa kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Tuungishe ili tuweze kuendelea kustawi katika maisha ya utawa. Lakini na ninyi pia mlifahamu kanisa lenu, msiende huko kwenye matakataka, hakuna chochote kanisani, kuna kila utajiri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibuni tuweze kujenga mwili wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi tena kwa sister. Basi kutokana na muda, naomba viongozi wa jumuiya pamoja na viongozi wa kanda, ile michango ya shilingi 2000 kwa kila mbatizwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa mbadala Theotokos kule Pugu, juu ya bahasha iandikwe kiasi kilichochangwa, ni kanda gani na jumuiya zake. Basi wawasilishe ofisini kwa mweka hazina baada ya misa hii.
Waende sasa hivi wasilishe ofisini kwa mweka hazina baada ya misa hii, na tunaomba wale ambao watakuwa bado kufikia Jumatano michango hiyo imekamilika, askofu anayehitaji tutaiwasilisha jimboni. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo, tunawatakia Jumapili njema.
Basi tusimame tupate baraka. Bwana